Uzuri wa moyo uliopondeka, moyo usiogawanyika kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnaoweka leo nadhiri za kwanza, bahati nzuri mna dada zenu wako mbele wanaoweka leo nadhiri za daima. Mna dada zenu wako mbele, labda hata mama zenu wanaosherehekea yubilei ya miaka 25, na mna bibi yenu anayesherehekea miaka 50. Mna kila sababu ya kuwauliza, tupeni siri hiyo. Umefikafikaje miaka 50 na bado unaonekana onekana gold? Atawaambia huyu. Umefikaje miaka 25 na bado unaonekana onekana silver? Atakwambia. Umefikaje kuweka nadhiri za milele na bado unaonekana onekana unyoya unyoya? Watakwambia. Siri kubwa ni maisha ya sala, ni maisha ya kusikia sauti ya Mungu, ni maisha ya kujisadaka. Na haujisadaki kwa kujitesa kupita kiasi. Unajisadaka kwa sababu unajua hatima yako ni utukufu na ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Ulimwengu unaotuzunguka unahitaji mashahidi, na nyinyi ndiyo mashahidi. Bebeni habiti zenu, bebeni shela zenu kama kielelezo cha maisha ya baadaye ambako hakuna anayeolewa wala kuoa. Bebeni vielelezo hivyo vya nje kama vielelezo vya ndani maishani mwenu, kwamba yanawezekana. Mmekuwa hivyo ili mpate kumpendeza Kristo, tofauti na wengine wanaokuwa vile ili kumpendeza mke wake na mume wake. Msikimbilie huko, mpendezeni Kristo na kumpendeza Mungu na kutoa picha kamili ya maisha ya baadaye. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mdumu katika nia hiyo. Ninatamani kuwaona mnafikia nadhiri za milele mkiwa hivyo hivyo, na mpaka nadhiri za miaka 100 mkiwa hivyo hivyo. Maana yake ninawatakia udumifu katika maisha haya. Ni maisha magumu, lakini yana utamu wake. Ni maisha yanayoumiza, lakini kuna utamu wake. Na utamu wake ni mmoja tu, kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sifa yake na utukufu wake. Hamjachelewa. Msikubali kuyumbishwa na pepo nyingi na mawimbi mengi yanayotuzunguka kwa sasa. Msikubali. Mengine mnayajua, mengine yanajulikana. Usikubali kupafanya mahali hapa ambapo leo unaweka nadhiri za kwanza na unasherehekea yubile ya miaka 25 na 50 na wengine mnaweka nadhiri za milele. Usikubali kupafanya mahali hapa pakawa mahali pa kusubiria mchumba mwingine. Mchumba wako ni Kristo. Banana naye. Ukienda pembeni utabananishwa kwenye kona zisizostahili. Utaondoka kwa aibu, utaacha shirika kwa aibu na utaliaibisha. Tusiumbishwe na pepo hizi zinazokuja. Niwaalike tu kama shirika zima, tujipange tayari, tuwe wabunifu kugundua alama za nyakati hizi zikoje, na tutafute mbinu, na mbinu tunazozitafuta ziwe zinazoendana na sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Salini sana bila kuchoka, muweze kudumu katika haya mafiga matatu. Mungu alichoanzisha moyoni mwenu kiendelee kudumu kwa sifa na utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo.